Katika michezo mitano ya mwisho ambayo wananchi wameshuka dimbani ya NBC Premier League wameshinda mara nne. Namungo ambao leo hii wako na Dennis Kitambi. Kuna mabadiliko yamefanyika kulinganisha na mchezo uliopita dhidi ya Singida Big Stars. Miongoni mwayo ni pamoja na Hashim Manyanya. Mwamuzi wa kati katika mchezo huu ni Abdallah Mwinyi Mkuu. Cedric Kaze leo hii namna ambavyo ameanza kwenye kikosi chake, kuna mabadiliko kadhaa ukilinganisha na mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prisons ambao walipata ushindi wa bao 1-0. Dickson Job amerejea kwenye kikosi. Huyu ndiye Dennis Kitambi, kocha wa Namungo. Kwa upande wa wananchi, Cedric Kaze ndiye anayeongoza kikosi hiki na kamera za Azam TV kwa mwonekano wa HD. Karibu sana katika uwanja wa Majaliwa Ruangwa, Lindi. Ni mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Namungo Southern Killers dhidi ya wananchi Young Africans. Jezi Ducapel kwenye himaya yake, Jezi anaweka ndani kwa kama cross, anacheza kwa kichwa, mpira unakwenda nje. Blanja Saidu Baba na anakwenda kuongea na Lucas Kikoti, anamwambia kuwa wa kwanza katika kukaba. Wameshaanza kona ya chini chini, Feitoto off target. Sasa kwenye NBC Premier League alianzishiwa kona ile kutoka kwa Aziz Ki Stefan, lakini mpira wake akaupaza juu. Fiston Mayele, Stefan Aziz Ki anataka kupanda mpira ule, wamefanikiwa bado kwenye umiliki wao wananchi. Lucas Kikoti anakataa, na mara hii mwenye mkuu mwamuzi amemfuata kumwambia hii ni ya mwisho. Fiston Mayele ndani kule anaokamata mlinda lango Jonathan Nahimana. Mchezo uliopita hakuwepo katika mpango wa mchezo. Christopher Oruchum, heavyweight defender, alihakikisha na mbana vinavyo. Madhambi mara sita kwa Namungo, mpira umejazwa mrefu ule lakini unakwenda nje. Yannick amefanyiwa madhambi na kadi ya njano mara hii anaonyeshwa Lucas Kikoti. Wakati huo kocha mkuu Nasreddine Nabi Mohamed pamoja na Ali Kamwe wako juu wakiwa wanateta jambo. Stefan Aziz Ki endelea kukokota, Stefan off target. Tazama namna ambavyo anakokota mpira, kaangalia ya kwanza kwa mlinda lango alipo, alafu akaupeleka mpira ule wenye kasi kubwa. Lakini msimu huu amefanya michomo 14 ya hatari. Jaribio hili ya kufanikiwa kucheza, lakini Stefan Aziz Ki alinyosha kwa maana sana, ila aliupata ndo aliufuata upande ule ule ambao mpira ulipelekwa. Moloko Jezi Ducapel anajaza ndani katika nafasi, off target. Endelea kusogea, lakini madhambi yamefanyika, amefanyiwa Tuisila Kisinda na kadi ya njano anaonyeshwa Hashim Manyanya, fullback right. Ameshaanza haraka haraka, wananchi wamechangamka. Faisal Salum Abdallah anajaza ndani, Fisto katika nafasi, anageuka na boli ile ndani ya box ya 18 kwa utulivu mkubwa. Faisal off target, amepokwa mpira ule na anaondoka Lucas Kikoti. Kikoti anakwenda na mpira, dakika tatu zimeongezwa katika nafasi. Relent Lusajo anakataliwa na Mr MVP Yannick Bangala. Haya, kwenye umiliki wa Shiza Kichuya Ramadhan. Shiza Kichuya ameweka mpira ule katika nafasi huko kumtafuta Jacob Masawe. Wafunga Yanga bao la kona, na hili ndo bao pekee la mchezo ambao limefungwa na Yannick Bangala, Mr MVP. Mpira ule ambao Jonathan Nahimana, tazama, ulipigwa ukarejea, akakutana nao Yannick kwa wananchi kuwa mbele ya bao 1-0. Kipute kimeanza, wamerejea tena, mabadiliko yamefanyika. Pius Buswita yuko uwanjani, bench nitakwambia, ikiwa mara hii nyosha mpira mrefu na unakwenda nje. Mewekwa mpira mrefu katika nafasi, Fiston Kalala Mayele katika half space. Fisto off target. Fiston Mayele alipitishiwa mpira vizuri, akakokota, akataka kufunga katika engo ya kwanza. Ni ametambalizwa mpira pembeni, umepokelewa kwenda tena, anataka kupita, madhambi yamefanyika na kadi ya njano anaonyeshwa Emmanuel Asante. Nilikwambia miongoni mwa nyota ambao wameonyeshwa kadi nyingi za njano pamoja naye Emmanuel Asante, namna ambavyo alipita Wananchi wenyewe hawa hapa na raha zao, wanafurahi, wanashangilia kwa nguvu. Loko kwa Fiston Kalala Mayele, Fiston Mayele na kwenda nje. Aliwekewa pasi nzuri akatuliza, alafu akataka kumpimia kwa viwango tu. Aendelea kusogea, Shiza Kichuya Ramadhan, Shiza Kichuya, Kichuya Shiza anapiga na wabatiza. Mpira wa pili unauokota Yanga. Faisal Salum Abdallah, Fei Toto, Jezima Loko Ducapel anampisha Bernard Morrison nafasi yake. Ramadhan, Shiza Kichuya kupitisha mpira katika eneo la hatari. Lusajo Reliant anakataliwa. Fantastic mission kutoka kwa Yannick Bangala. Haya, kona ile imeshajazwa ndani, kucheza mpira kwa kichwa na kwenda nje. Ni Christopher Oruchum, mlinzi wa kimataifa wa Kenya, mlinzi wa zamani wa Tusker Football Club ya Nairobi, Kenya. Mbele Hashim Manyanya, Shiza Kichuya Ramadhan, Shiza na mpira. Kichuya anaingia ndani ya box ya 18 ile. Shiza Kichuya anapeleka ndani katika nafasi. Hey! Mali ipo katika nafasi nzuri. Bernard Morrison, Morrison Bernard. Bernard Morrison anapitisha kwa Fisto katika nafasi tena Bernard Morrison. Haya, Shibobo style, Shibobo master Bernard Morrison ameanza kuonesha tu vitu vitu. Iko tena kwa Bernard Morrison, Super Ben. Bernard Morrison, no foul. Yuko chini Bernard Morrison. Tazama, alikuwa anataka kupita lakini akapokwa mpira ule na tafsiri ya mwamuzi kwamba hakuna foul. Tena unaondoka Bernard Morrison amekutana na Hashim Manyanya, atakupita tena Fiston Mayele kapeleka boli ile, lakini aliyempelekea hakupita. Akiwa anaanza nayo nyuma, build up setup, mara hii kapiga mpira mrefu mbele, hajaanza na walinzi wake. Tuisila Kisinda kachukua, anaendelea kusogea tena Tuisila Kisinda, Tuisila, Tuisila kwenye 2 ni Yanga, kwenye 0 ni Southern Killers. Wananchi wanatakata tena. Mara hii ni Tuisila Kisinda akiandika bao lake la msimu tangu aliporejea kwenye Reunite, tangu aliporudi kwa wananchi. What a setup! Namna ambavyo aliuchukua ule mpira ungeona. Alafu akamwangalia mlinda lango Fisto anamuona, lakini akamwangalia Jonathan Nahimana akaona kuna gap ameliacha upande wake wa kushoto. Tuisila Kisinda akamwangalia akaona, aha, umeteleza, basi chukua zawadi hiyo. Mpira ukajaa katika wavu. Ladies and gentlemen, I introduce to you a man from DRC, Tuisila Kisinda. Oruchum Christopher mejaza ndani huku, amepokea tena Kibwana. Haya, katika nafasi Bernard Morrison, mpira wake umepaa juu juu. Ali Shaban Kamwe, afisa habari wa wananchi, lakini pia Nasruddin Nabi ambaye anaonyesha ishara ya mabadiliko. Huyo hapa Mali ni francophone, Ghana ni anglophone. Mpira mrefu. Haya, Fiston Mayele kaucheza wa kwanza. Fisto anakataliwa na Jonathan Nahimana. Ehe. Na hili ndo bao ambalo alifunga Tuisila Kisinda. Hapana shaka namna ambavyo aliondoka mbele, akawa anamwangalia Fisto, kamwangalia na kumwangalia kama mara tatu hivi, akafikiria kumpa vipas, lakini alivyoona tu kwamba Jonathan Nahimana kaacha nafasi upande wake wa kushoto na ameteleza, akamwambia hapana, Fisto nisamee, hii inaweka mwenyewe kambani. Amaliza biashara yake, anakwenda bench akimpisha Dennis Nkane, lakini pia anatambulishwa mchezoni Clement Mzize. Endelea kusogea na boli ile ameiacha Khalid Aucho, Faisal, Clement, Bernard Morrison, Lomalisa, Bigirimana Gael, Khalid Aucho. Ukihesabu hapa Hapana shaka tutakuwa kwenye 20 plus huko. Gael Bigirimana tena kwa Yannick Bangala, Yani Djigui Diarra, ukichola ile network ya kuonesha mpira ulivyopita pita maeneo yote utapata tu zile nyavu za buibui. Network yake na dakika zote 90 mwamuzi amezimaliza Abdallah Mwinyi Mkuu, na hiyo inawafanya wananchi Yanga kuondoka na alama zote tatu muhimu na wakimaliza mzunguko ama duru la kwanza la ligi kuu ya NBC wakiwa kileleni mwa msimamo wa ligi hii, lakini wamepoteza mchezo mmoja tu dhidi ya Ihefu Sports Club. Kweli kweli, na nyota mbalimbali ambao wale wanajuana wanaongea, lakini pia Nasreddine Nabi.
Wananchi!